Na huku kinara upinzani Raila Odinga akitaka kuachiliwa huru kwa wabunge na wengine waliokamatwa wakiandamana, wabunge wanne wa muungano wa Azimio UKA wameachiliwa huru kwa dhamana shilingi 50,000 kila mmoja baada ya kukamatwa Jumatatu kwenye maandamano dhidi ya serikali. Wabunge hao ambao wanajumuisha seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga, mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi na mwenzao wa Malindi Amina Mnyazi walifika mbele ya hakimu mkuu Gerald Owinga katika mahakama ya Kahawa, kaunti ya Kiambu. Gloria Musimbi alikuwa katika mahakama hayo.
Baadhi ya wanasheria husika na washtakiwa wameomba maelezo kutoka kwa mashahidi kuhusiana na gari lililoharibika katika kusikilizwa kwa kesi wiki ijayo. Wabunge hao ambao wanajumuisha seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga, mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi, mwenzao wa Malindi Amina Mnyazi na wawakilishi wadi wawili walifika mbele ya hakimu mkuu Gerald Owenga katika mahakama ya Kahawa, kaunti ya Kiambu. Viongozi hao wameshtakiwa kwa kushiriki maandamano yasiyo halali na pia kuharibu gari la wenyewe lenye thamani ya shilingi milioni 1.1 kwenye barabara ya City Hallway Machi 20, mashtaka ambayo walikana kupitia wakili Danstan Omari.
Having considered all these relevant factors and circumstances, I hereby impose the following terms. The accused persons will be set at liberty upon delivering bond of 250,000 each, with a surety of a similar amount, with the option of a cash bail of Kenya shillings 50,000 each.
Akiangazia suala la maafisa wa polisi kutumia nguvu kupitia kasi wakati wa maandamano, mbunge wa Homa Bay mjini ambaye pia aliwawakilisha viongozi hao Peter Kaluma aliwataka maafisa wa polisi kutimiza jitihada ya kuwalinda Wakenya wala sio kuwahatarisha. Pia alisema watafungua mashtaka kwa polisi aliyempiga risasi mwanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno wakati wa maandamano ya kupinga serikali jijini Kisumu.
The police should not promote, advance or prejudice the interest of any political party or any political cause.
Wanasiasa hao walikashifu unyanyasaji waliopitia kutoka kwa maafisa wa polisi aliyewakamata na kuwarai maafisa hao kufanya kazi yao kwa kuzingatia sheria.
Watu ambao wako na mamlaka leo hii, msifure vichwa sana. Kuna watu ambao walikuwa na mamlaka kuwaliko hata nyinyi. Leo hii wao ndo wanalia na wanataka sisi pamoja na Baba Raila Amolo Odinga awaweze kuwasaidia.
Vyakula vyote lazima vishuke chini, na vile ambavyo tutaendelea nayo, hao ni matakwa ambayo ni lazima na ni sharti tutaendelea nayo mpaka wakati ule chakula cha bei yao na maisha ya wananchi itarudi chini.
We remain strong, very, very strong, and committed to the cause. And the cause is the third liberation and probably the final liberation of the country.
Huku Rais William Ruto akipuuzilia mbali ripoti zinazoonyesha kuwa bodi ya mikopo ya HELB haina pesa taslimu, shirika la wanafunzi wa vyuo vikuu nchini KUSO wakiongozwa na kiongozi wao Anthony Manyara wamesema kuwa kuanzia wiki ijayo kila Ijumaa wataandamana kupinga kuchelewa kwa kutolewa kwa mikopo ya HELB ya kuwafadhili wanafunzi wa vyuo vikuu.
We are going to start our demonstrations every Friday of every week until the government releases more than 5.7 billion shillings to our university students. And it is a sad state that we are reminding the government to care for university students. Students have a right to education.
Wakili Danstan Omari pamoja na Kaluma pia waliwaonya viongozi ambao wanatishia vyombo vya habari vinavyopeperusha matukio ya maandamano kwa vile ni wajibu wao kikatiba.
To the fact that threats have been issued to the media not to cover. The right to a court proceeding is a life and death matter. The right for Kenyans to be informed, to know what is happening, whether it is bad, whether it is right. The role of the media is to show news as it is created.
Nobody should intimidate the media. And it is the best facility we have to secure the other rights.
Kinara wa upinzani Raila Odinga akizungumza Nairobi ametaka serikali kuachilia huru bila masharti wabunge hao wa upinzani. Nikiripotia Dira ya Hope TV kaunti ya Kiambu, jina langu ni Gloria Musimbi.